Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mnoge mbemwe.
Unoge yuve.
Ali Safilo. Haya. Wapendwa nyote, wachungaji, yani wote katika maana ya wazee mliopo, mapadri, watawa na wote tuliopo, karibuni sana penye kajengo haka ambako tunamkabidhi mtoto wetu ili baada ya kuzunguka huko awe na mahali pa kutulia, aweze kuandika kumbukumbu, aweze kunywa kama ni ulanzi au chochote kile.
Wow, vigelegele kwa baba Ngalalekumtwa. Vigelegele. Safi sana.
Lakini basi kwa vyovyote vile tuliambiwa Bwana asipoijenga nyumba
Waijengao wafanya kazi bure.
na Bwana asipoilinda nyumba.
Wakeshao wakesha bure.
Kwa hiyo nadhani tutende iliyo haki, tuombe baraka zake Mungu Mwenyezi juu yetu sisi sote, na kwa namna ya pekee juu ya mtoto wetu huyu, baba yetu huyu, mchungaji wetu, pamoja na wale wote ambao watakuwa ni washiriki katika maskani haya ambayo ndio kazi. Kama maparoko mlikuwa mnaona wanachangisha, kazi ilikuwa ni hii. Kama mlikuwa mnaona uchungu, sasa nadhani uchungu lazima uishe, maana tunasema kwamba tumejitahidi kufikisha mahali ambapo baba ataweza kupumzika, pamoja na kwamba atahitaji, tulivyosema, ushirikiano wa wana Mufindi. Kazi hii ni ya wana Iringa kama jimbo, kutoka Mtandika hadi Chosi, kutoka Mgololo hadi kwenye mbuga za wanyama, ndiyo kazi iliyofanyika, pamoja na wengi wenye mapenzi mema ambao tunasema Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde.
Amina.
Kwa hiyo maana wakati ukuta tufanye ibada ya kukabidhi jengo hili kwa Mungu ili yeye na yeye aweze kulikabidhi kwa mtumishi wake, na sisi tutakuwa tukifika hapa tunasema tufisile pakaye parudade.
Ndio.
Basi nadhani tusiwe na maneno mengi zaidi. Karibuni, hii ndiyo nyumba yenu wana jimbo Mafinga, jimbo Katoliki.
Vigelegele.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani kwa nyumba hii na kwa wote watakaokaa humo. E Mungu Mwenyezi, uwe na watumishi wako wanaoanza kuishi katika nyumba hii leo, wakipiga magoti na kuomba baraka yako. Wanapokaa humu wapate kimbilio kwako, wanapotoka humo wafurahie ukarimu wako, wanapoingia ndani yake wafurahie kikamilifu urafiki wako, hadi wayafikie kwa furaha makao walioandaliwa ndani ya nyumba yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Vigelegele na makofi tafadhali. Mhashamu Baba Askofu Ngalalekumtwa akifungua rasmi sasa nyumba hii ambayo ni makazi ya Mhashamu baba yetu mteule Baba Vincent Mwagala.
Basi tunaomba mtoto mmoja anayejua vizuri kusoma, babu angependa kitukuu wake mmoja asome kilichoandikwa.
Makazi ya Baba Askofu. Makazi haya ya kiaskofu Jimbo Katoliki la Mafinga yamebarikiwa na Mhashamu Tarcisius JM Ngalalekumtwa, askofu wa jimbo la Iringa, tarehe 18 mwezi wa 3 2024.
Vigelegele na makofi kwake tafadhali. Mafinga oye! Wawata oye!
Baada ya baraka hiyo, Mhashamu Baba Askofu anakata utepe.
Kiharusi. Kofi. Makazi ya Mhashamu Baba Askofu sasa yamezinduliwa rasmi. Vigelegele wana Mafinga!
Basi asante, asante, asante. Nyumba huwa zina ufunguo. Mhashamu Baba Askofu Ngalalekumtwa atakabidhi ufunguo kwa Mhashamu Askofu mteule mwenye nyumba.
Hizi ni funguo za mlango mkuu, gate hili hapa. Baba, ikae yako uvaa.
Vigelegele, baba anakabidhiwa funguo ya mlango mkubwa, gate. Wow. Baba anakabidhiwa na Mhashamu Askofu Ngalalekumtwa. Brass band tulia kidogo.
Huo ni ufunguo wa pale ambapo pana nafasi ya kulaza kichwa, yaani chumba chake na mahali pa kupumzika.
Vigelegele na makofi. Brass band, twende kazi kidogo.
Babu mkazaji. Sasa sisi katika ustaarabu na katika utamaduni wa sasa tunakuwa na mahali pa kutulia rasmi ambapo tunapaita ofisi kuu. Huo ndio ufunguo wa ofisi ambapo basi baba tutakuja kukusalimia na kupata ushauri. Karibu sana.
Asante sana, tukio hili limeshakamilika. Geti litafunguliwa na Mhashamu Baba Askofu ili tuweze kuanza kuingia. Naomba watakaoingia hapo ndani ni Mhashamu Askofu, mapadre, watawa, na niombe waandishi wa habari, niombe ndugu zetu wageni kutoka majimbo mbalimbali, mapadre na watawa, ukiingia tu hili jengo kushoto kwako kuna sehemu ya kujiandikisha tuweze kuwajua wageni wetu na tuwaelekeze mahali. Niombe sana waingie humu tu maaskofu, mapadre, watawa na wageni kutoka majimbo, viongozi wa vyama vya kitume ngazi ya jimbo. Wengine naomba sasa tuweze kurudi kanisani, twende tukajiandae kwa ajili ya ibada ya jioni, tukajiandae kwa ajili ya ibada.